An-nawafil ayuha al-ikhwa, maana yake katika fiqh ma siwa al-faraid, ni swala yoyote ambayo si faridha inaitwa nawafil. Swala zote ambazo haziingii katika faraid hadi tusama ايش? Tusama nawafil. Wanazuoni wa fiqh wanazigawanya nawafil katika vigawanyo viwili. Sikizeni kwa makini ya ikhwan, haya maneno inahitaji kidogo utulivu na umakini na fahamu nzuri. Na baadaye inshallah tukimaliza tutaanza kuuliza maswali. Nawafil ala qismain. Nawafil zinagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni ar-rawatib. Sehemu ya kwanza ya nawafil inaitwa ar-rawatib. Na sehemu ya pili ya nawafil inaitwa ghairu rawatib. Swala za nawafil za sunna inagawanyika katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni ar-rawatib. Na ar-rawatib hiya an-nawafil allati tuadda ma'a al-fara'id. Ni swala za sunna ambazo zinaswaliwa pamoja na swala za faradhi, imma qabla au baada. Hizi zinaitwa rawatib. Na kigawanyo cha pili cha nawafil ni ghairi ar-rawatib, sala ambazo hazifungamani na sala za faraidh. Hizi ar-rawatib zigawanyika kadhalika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza cha ar-rawatib ni ar-rawatib al-muakkada. Ar-rawatib al-muakkada kadhalika zinaitwa as-sunan al-muakkada. Wanazuoni wa madhhab al-ahnaf wanaziita sunan al-huda. Sunan al-huda. Kigawanyo cha pili cha ar-rawatib tusamma ar-rawatib ghair al-muakkada. Sehemu ya pili ya an-nawafil ambayo ni ghairi rawatib kadhalika inagawanyika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni sunan an-nawafil ghairi rawatib al-muqayyada, na kigawanyo cha pili ghair al-muqayyada au al-mutlaqa. Tumefahamiana hapo vizuri? Tamam? Narudia tena ili tupate kushika nukta baada nyingine. An-nawafil maana yake ma siwa al-faraid, sala ambazo si za faridha zote zinaingia katika jumla ya sala za nawafil. Nawafil ala qismain, zinagawanyika vigawanyo viwili, sala za sunna. Ili tukitoka hapa tujue idadi ya sala za sunna na vigawanyo vyake. Sasa tuanze nushammir kufanya bidii kutekeleza haya ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza kutekeleza. Rabia akaambiwa fa'inni ala nafsik bikathrati sujud. Kwa hivyo kigawanyo cha kwanza cha arrawatib kinagawanyika sehemu mbili. Ya kwanza tariq arrawatib almuakkada, na kigawanyo cha pili arrawatib ghairi almuakkada. Sehemu ya pili kule kuna nawafil ghairi rawatib. Nawafil ghairi rawatib kadhalika qismain. Ya kwanza ni al-muqayyada na ya pili ni al-mutlaq. Sasa tunaanza kufafanua maneno haya kwa undani. Tushike kigawanyo cha kwanza ambacho ni arrawatib almuakkada. Arrawatib almuakkada, rawatib ambazo zimekokotezwa, zawatib ambazo zimesisitizwa, sunna za rawatib ambazo zimesisitizwa. Hizi ndizo ambazo sasa Muislamu anaambiwa haielekei wala haipendezi kwa Muislamu kuziacha. Arrawatib almuakkada. Limadha muakkada? Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wadhaba alaiha, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam rawatib hizi alikuwa ameshikamana nazo. Kwa hivyo haipendezi kwa Muislamu hizi rawatib kwamba anazifanyia usahali, anaziwacha. Kwa hivyo tushikamane sasa. Hiki ndiko kigawanyo cha kwanza. Muislamu hapa hatakiwi kufeli. Kama umeanza kufeli utafeli kule mbele, sio hapa. Hapa Muislamu hafai kufeli. Lazima hapa Muislamu apate pass. Maana yake hapa ndipo pa kuanzia katika babu nawafil. Mpaka baadhi as-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim kanu yaqdahuna fi rajul yatruk ar-rawatib al-muakkada. Walikuwa wanamtizama mtu Muislamu ambaye anayewacha sunan ar-rawatib al-muakkada, daraja yake walikuwa wanaishukisha chini, manzila yake walikuwa wanaona kwamba huyu manzila yake iko chini. Ar-rawatib al-muakkada ni zile sunan ambazo wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Nazo ala martabataini, zina martaba mbili. Martaba mbili. Martaba ya kwanza inaitwa martabatu al-kamal, na martaba ya pili inaitwa martabatu adna al-kamal. Tuanze na ipi? Tuanze na adna al-kamal, alafu tunapanda juu. Martaba ya adna al-kamal, adna al-kamal yani chini ya ukamilifu, ukamilifu lakini ukamilifu wa chini. Ni kwamba hizi sunan rawatib Muislamu anatakiwa kuziswali katika siku nzima baina ya asubuhi mpaka usiku 10 rakaat za sunna, kama jaa fi hadithi Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم. عبد الله ibn Umar radhiyallahu anhu asema nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama 10 rak'atin, raka 10 za sunna. Hii adna al-kamal, raka 10 za sunna. Natumia adna al-kamal, hii ndio lafzi wameitumia al-aimma Shafi'iyya ridwanullahi ta'ala alayhim katika masala haya. Wanazuoni wa Kishafi wanasema kuhusu hii martaba ni martaba adna al-kamal. Kwa hivyo Ibn Umar radhiallahu anhu asema hafidhtu min an-nabiy sallallahu alayhi wasallama 10 rak'at, nimehifadhi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama raka 10 za sunna. Tuzisikizeni. Rak'atain qabla adh-dhuhr, raka'a mbili kabla ya dhuhuri, wa rak'atayn ba'daha, na raka'a mbili baada ya dhuhuri, wa rak'atayn ba'da al-maghrib fi baitihi, na raka'a mbili baada salati al-maghrib alikuwa akiziswali Mtume sallallahu alayhi wasallama nyumbani kwake, wa rak'atayn ba'da al-isha fi baitihi, na raka'a mbili alikuwa akiziswali Mtume alayhi salatu wasalam baada al-isha nyumbani kwake, wa rak'atayn qabla salati as-subh, na raka'a mbili kabla ya sala ya asubuhi. Muttafaqun alayh. Raka'a ngapi hizo? Hadi 10 rak'at adna al-kamal. Tunakwenda katika martabatul kamal. Martabatul kamal raka'a 12. Fi hadithi Ummi Habiba radhiyallahu anha, umm al-mu'minin radhiyallahu anha, قالت سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول من صلى في يوم وليلة 12 ركعة بني له بيت في الجنة. في رواية بنى الله له بيتا في الجنة. Atakaye swali asubuhi na jioni au mchana na usiku rakaa 12, Allah subhanahu wa ta'ala atamjengea nyumba peponi. 12 rakaa bana Allahu lahu baitan fil janna. Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin, an yabni lana buyutan fil janna ya rabb. Qalat qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arba'an qabla adh-dhuhr, raka'a 4 kabla ya dhuhuri, wa rak'atani ba'daha, raka'a 2 ba'da dhuhr, wa rak'atan ba'da al-maghrib, raka'a 2 ba'da al-maghrib, wa rak'atan ba'da al-isha, wa rak'atan qabla salati al-fajr, na raka'a 2 kabla fajr. Kwa hivyo ni ile ile imekuja katika hadithi Abdullah ibn Umar. Tofauti ni kuwa kabla ya salati adh-dhuhr fi hadithi Abdullah ibn Umar ni raka'a ngapi? 2. Fi hadithi ummi al-mu'minin Ummi Habiba ni raka'a ngapi? Raka'a 4. Hii ndio tofauti ya adna al-kamal na martabatul kamal. Baadhi ulama wanasema muislamu ahyana yusalli 10 rak'at wa ahyana yusalli 12 rak'a. Hapa ayuha al-ikhwa al-kiram, hapa ndio pa kuanzia katika babu nawafil, hapa ndio pa kuanzia. Kwa hivyo man arad an yukthir min as-sujud fala yanbaghi lahu an yufawit hadhihi ad-daraja wa hadhihi al-manzila. Kwa hivyo min al-yawm ya ikhwan alladhi la yuhafiz ala hadhihi salawat fa'alayhi an yubadir. Tuanze kushikamana na hizi rakaa 10 au rakaa 12. Siku ambayo nyingine umeweza, umekuja dhuhuri kabla ya time nzuri, umewahi ukawahi 4, na siku nyingine kabla ya dhuhuri umewahi 2. Almuhim unakuwa baina ya 10 rakaat na 12 raka'a adna. Kwa hivyo hapa ndipo pa kuanzia ayuha alikhwa fi bab an-nawafil. Kule mbele kama umeshindwa, basi hapa muislamu hafai kushindwa.
Hapa mlango huu la yanbaghi lilmuslim an yafuta bab almujahada ya ikhwan. Kwa hivyo tuweke ratiba yetu iende namna hiyo. Kabla salati al-fajr rak'a mbili, kabla salati adh-dhuhr imma rak'atayn wa imma arba, baada adh-dhuhr rak'atayn, baada al-maghrib rak'atayn, baada al-isha rak'atayn. Hakuna kazi ngumu, tuhafidh ala dhalik. Hii ndio iwe kawaida yako, iwe ni routine, iwe ndio mfumo wa Muislamu. Kwa hivyo hizi ayu alikhwa zinaitwa sunna na rawatib. Muislamu akiweza kusimama nazo atakuwa amesimama na zile sunna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezisisitiza. Tukisongea mbele katika nukta nyingine, bado tukiwa katika sunan ar-rawatib, wanazuoni sasa wanatuambia kati ya hizi sunan ar-rawatib ambazo tumezitaja, takriban kila sala ina sunan rawatib isipokuwa sala moja, salatul asr. Al-fajr, dhuhri, maghrib, isha zina rawatib isipokuwa salatul asr. Sasa miongoni mwa hizi sunan ar-rawatib wanazuoni wanatuambia kuna moja ambayo inaitwa akad as-sunan ar-rawatib. Miongoni mwa hizi sunna zilizokokotezwa kuna moja ambayo ndio imekokotezwa zaidi kuliko zingine. Nayo ni ipi? Ha? Rak'atay al-fajr. Ahsant. Ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema khairun min ad-dunya wama fiha. Fi hadithi Aisha radhiyallahu anhu 'inda al-Bukhari قالت رضي الله عنها أم المؤمنين وعن أبيها وعن الصحابة جميعا، قالت رضي الله عنها: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم أشد تعاهدا في شيء منه على ركعتي الفجر. في رواية لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم في شيء أشد منه تعاهدا على ركعتي الفجر. Hakuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ambayo ameshikamana nayo zaidi miongoni mwa yale aliyoshikamana nayo, hakuna jambo la sunna ambalo Mtume alikuwa ameshikamana nalo zaidi kuliko rak'atai alfajr. Ndio maana tunaambiwa lam yakun nabii sallallahu alaihi wasallam yad'huma, alikuwa hawati Mtume sallallahu alaihi wasallam raka hizi mbili fil hadar wala fi asafar. Akiwa safarini anaziswali, akiwa mjini anaziswali, hazianguki. Kwa hivyo miongoni mwa hizi sunna na rawatib kuna sunna ambazo ni akad hadhihi sunan wa hiya wa huma rak'ata alfajr. Tukimaliza nukta hii tunakwenda tena katika nukta nyingine mbele. Hizi sunan arrawatib ambazo tumezitaja anaziswali Muislamu katika siku zote sita za wiki kawaida, maada yaum aljumaa, isipokuwa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa jadwali ya rawatib inabadilika kidogo. Katika swala gani? Fi salati aljumaa. Sasa fi salati aljumaa mambo yanakuwa tofauti. Salatu aljumaa qala alulama laysa liljum'ati ratiba qabliya. Salatu aljumaa haina ratiba qabliya fi arjah alaqwal. Tufahamu kwamba kuna aqwal, lakini min baini hadhihi alaqwal alqawl alladhi yusaniduhu ad-dalil anna li salati al-jum'a annahu laysa li salati al-jum'a ratiba qabliya. Qabla salati al-jum'a hakuna ratiba qabliya, la, ma yujad. Hii ndio tofauti ya siku ya Ijumaa na zile siku zingine za wiki. Kwa hivyo wakati wa kuhesabu zile rawatib tufahamu ya kwamba siku ya Ijumaa zile rawatib sasa zinabadilika. Kabla ya salati al-jum'a ma fi ratiba. طيب ايش يوجد؟ تحيه المسجد. Umeingia kabla ya salati al-jum'a tusali tahiyat ايش؟ تحيه المسجد. ثم تجلس alafu endelea na ibada zako. قراءة القرآن، صلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، يكثر المسلم من الصلاة على النبي في يوم الجمعة والأذكار وغير ذلك من الطاعات. راتبة siku ya Ijumaa inakuja baada الجمعة. Baada الجمعة kuna ratiba ambayo ratiba yenyewe kadhalika imegawanyika sehemu mbili. Aqalluha daraja wa au aqalluha adadan wa aktharuha adadan. Aqalluha daraja wa aktharuha daraja.
Aqallu adad ar-ratiba fi yawm al-jum'a kam? Rak'atayn. Rak'a mbili ndio idadi ya chini kabisa ya ratiba baada al-jum'a. Kama jaa fi hadithi man? Fi hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma qala radiyallahu anhu wa kana la yusalli ba'da al-jum'a hatta yansarif fayusalli rak'atayn. Asema Ibn Umar radiyallahu anhu, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kawaida yake mara nyingi au mara nyingi la yusalli ba'da al-jum'a, alikuwa hasali baada ya jum'a hatta yansarifa, mpaka aondoke msikitini anaweza nyumbani. Akishafika kule nyumbani yusalli kam? Rak'atayn. هذا الحديث عند البخاري. أكثر راتبة الجمعة عددا، idadi ya juu kabisa ya ratiba baada الجمعة 4 ركعات، ركعة 4، كما جاء في حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم الجمعة، mmoja wenu akishasali Ijumaa, falyusalli ba'daha arba'an, asali baada ya Ijumaa rak'a ngapi? Rak'a 4. Rawahu at-Tirmidhi. Kwa hivyo hizi ni sunna mbili baada ya Jumaa ratiba. Kuna ratiba ya rak'a mbili na kuna ratiba ya 4 rak'at. Moja ni aqallu adad na nyingine ni akthar adad. Katika kauli nyingine ya wanazuoni ambayo ndio ikhtiyar Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah pamoja na wanazuoni wengine, katika kujumuisha hizi hadithi mbili wakaja na rai nyingine ya pili, wakasema hizi hadithi mbili zinachanganywa kwa namna nyingine, na namna nyingine ni kwamba Muislamu akichagua kuswali msikitini anaswali raka 4, na akichagua kwenda kuswali nyumbani ataswali raka 2, ili aweze kuzichanganya hadithi zote mbili. Na rai nyingine ya tatu ni kwamba Muislamu ana khiari baina ya kusali raka 2 na kusali raka 4. Na zote hizi aqwal zimesemwa na wanazuoni, zimo ndani ya vitabu vya kielimu, wa al-amru fi dhalika wasi'. Kwa hivyo tufahamu ya kwamba ratibatul jum'a fiha ايش? Fiha ratibatan. Kuna ratiba ya rak'atayn na kuna ratiba ya 4 rak'at. Kwa hivyo katika siku ya Ijumaa zinakuwa raka ngapi ya ikhwan? Ha? Siku ya Ijumaa sunna na rawatib zitakuwa ngapi? Fi yawm al-jum'a. Ima 8 ima 10. Maana katika zile 10 utaondoa 2 na katika zile 12 utaondoa 4. Tamam? Asante. Tuje katika nukta ya tatu, bado tuko katika sunna na rawatib ya ikhwan. Tuko katika sunna na rawatib. Ikiwa mmechoka mtaniambia tumechoka kidogo, ngoja tupumzike, utupeleka speed ustadh. Haya, mnasemaje ikhwan? Tuendelee au tuko sawa? Tayeb. Tukiwa bado katika sunna na rawatib, kuna nukta nyingine sasa tunaizungumzia ambayo la yaqillu au la taqillu hadhihi an-nuqta ahamiyya an sawabiqiha au an akhawatiha. Hadhihi an-nuqta hiya man fatathu ar-ratiba, yule ambaye amepitwa na sunna rawatib. Tumejua kwamba sunna rawatib muhimma muakkada, wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Muislamu haifai, haipendezi kwa muislamu kuziwacha ar-rawatib as-sunan. Wewe ukimwona muislamu anapitwa na sunan, mwambie muislamu kabisa wazi wazi, mwambie vipi bwana, namna gani bwana, كيف تفوتك السنن الرواتب؟ ما ينبغي للمسلم أن تفوته الرواتب. Kama zile nawafil zingine labda utapitwa nazo labda, lakini الرواتب ما ينبغي. ليش؟ لقد كان لكم في رسول الله uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawm al akhir. Mtume alayhi salatu wasalam wadhaba ala hadhihi sunan, limadha almuslim la yuwadhib alayha? Fayanbaghi lana kadhalika an nuwadhib alayha. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni wakatupa nukta hii nyingine tunaizungumzia kwamba muislamu lao atapitwa na sunan na rawatib, ma yafal? Wanazuoni wanasema yaqdhiha. Sunan arrawatib ukipitwa nazo unazikidhi. Umepitwa na rak'atay al-fajr unazikidhi. Umepitwa na 4 rak'at qabla adh-dhuhr taqdhiha. Umepitwa na rak'atayn qabla adh-dhuhr taqdhihima. Tamam. Umepitwa na rak'atayn baada al-maghrib taqdhihima. Rak'atayn baada al-isha taqdhihima. Hai.
Muislamu aweza kuuliza mathalan mimi nimepitwa na rak'atain baada al-maghrib, nimekumbuka baada al-isha, niziswali saa ngapi? Hiyo baada al-isha utaziswali. واضح يا اخوان؟ طيب الذي نسي ركعتين قبل الظهر تذكر بعد العصر، umekumbuka baada al-asr, umesali asri ukatoa salamu, ukakumbuka hivi mimi ile kabla dhuhur siku swali, تقضي ركعتين بعد قبل الظهر متى؟ Hiyo time بعد العصر. Najua hapo utaniuliza lakini si tumekataza kuswali? Aljawab naam, umekataza kuswali, lakini alqawl الراجح عند العلماء أن هذه الرواتب تقضى حتى في أوقات النهي, zinakidhiwa hizi swala hata katika wakati ambao umekataza Muislamu kuswali. Limadha ikhwan? Liahamiyatiha, kwa sababu ya umuhimu wa swala hizi. Liannaha akad as-sunan wadhaba alaiha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Dalili ya kwamba hizi swala za sunna zinakidhiwa dalili tatu. Ziko zaidi lakini tushike hizi tatu kwa sababu ni nyepesi kwa Muislamu kuzishika. Zingine zinakuwa zitazunguka katika hizi dalili tatu. الدليل الأول يا إخوان حديث أنس بن مالك رضي الله عنه عند البخاري وغيره وعند الشيخين، عند البخاري ومسلم. أنس بن مالك قال النبي صلى الله عليه وسلم: من نام عن صلاة أو نسيها فليصليها إذا تذكر. Muislamu anapolala akapitwa na swala wakati amelala, au amesahau akapita na swala, falyusalliha idha dhakaraha. Muislamu huyo anapoikumbuka ile swala aiswali. Umelala ukapita na swala, au ulisahau ukapita na swala fulani, sasa pale unapoikumbuka ile swala imekupita, basi pale pale unatakiwa uiswali swala ile. Wanazuoni wakasema hii dalili yashmal hadha alhadith alfaraid wakadhalika ايش السنن, inakusanya faraid na sunan. Ma wajhu dalala, iko wapi dalili kuonesha kwamba yashmal kadhalika hadha alhadith as-sunan ar-rawatib? Dalili wajhu dalala kwa wale wanafunzi wa usul al-fiqh wataelewa maneno haya, lianna kalimat au lafz salah nakira jaat fi siyaq ash-shart wa shart huna man fata'um wala ma ta'um? Ta'um. Hadha huwa wajhu dalala. Katika miongoni mwa qawaid zinajulikana kwa wanazuoni wa usul al-fiqh, an-nakira idha jaat fi siyaq an-nafi, nakira idha jaat fi siyaq ash-shart tadullu ala al-umum, inaonyesha kwamba lafzi hiyo ni umum. Kwa hivyo hapa inaonyesha kwamba hadhihi salah laysat khassa bil fariidha wa inma tashmal aidan as-sunan. Ndio hapa wanazuoni wakatoa wajhu dalala. Hii dalili ya kwanza. Dalili ya pili ya ikhwan, dalili ya pili ni dalili ya Ummu Salama, hadithi ya Ummu Salama radhiyallahu anha. قالت أم سلمة أم المؤمنين رضي الله عنها, asema siku moja ra'at an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yasjudu sajdatayn au yusalli rak'atayn ba'da al-'asr. Alitoka kuswali msikitini salatu al-'asr, akaingia nyumbani kwake amesali raka'a, akasali raka'a mbili baada al-'asr. Zile raka'a mbili alizoswali mtume baada al-'asr, Ummu Salama zikamshangaza, kwa sababu anajua kwamba mtume alayhi salatu wasalam alikuwa tayari kule nyuma ashakataza waislamu kutoswali baada al-'asr hatta taghrub ash-shams, na amekataza waislamu wasisali baada al-fajr hatta tatlu' ash-shams, mpaka jua lichomoze, na baada ya kuchomoza lipae juu kidogo, tartafi'a qaida rumhin, tartafi'a ash-shams qaida rumhin, yani mpaka lile jua lichomoze, na baada ya kuchomoza lile jua lipae tena juu kiasi cha mshale au kiasi cha mkuki. Sio kuchomoza ndio waswali, la, lishachomoza alafu tena lipae juu kiasi cha mkuki mmoja, size ya mkuki. Wanazuoni wale wanaojua masala ya mawaqit wanajua kiasi cha mkuki ni kiasi gani kwa madakika takriban 15 20. Kwa hivyo likishapaa juu 15 20 baada tulu'i shams, ndipo hapo sasa muislamu anaruhusiwa kuswali. Kwa hivyo hizi ni nyakati, na kadhalika idha qamat qa'imatu adh-dhahira, hizi ni nyakati ambazo mtume alayhi salatu wasalam naha almuslim an yusalli fiha, waqti wa ba'da al-'asr hatta al-ghurub, waqti wa ba'da al-fajr hatta tulu' ash-shams thumma tartafi', na idha qamat qa'imatu adh-dhahira Hiyo ni wakati wa zawali mpaka baada zawali shams. Sasa Ummu Salama radhiallahu anha akashangazwa na vile mtume kuswali zile raka mbili. Kwa hivyo hapo akamtuma Ummu Salama binti Umayya kwenda kumuuliza mtume alayhi salatu wasalam kuhusu zile raka mbili alizoziswali, ni vipi amri yake zile raka mbili. Binti Umayya akaenda kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wapa hadithi hii kwa ufupi kwa sababu ya wakati unakwenda kwa kasi kidogo, kwa hivyo tunasoma kwa ufupi ili tuende katika mahali shahid. Alipokwenda binti Umayya kwa mtume alayhi salatu wasalam kumwambia kwamba ametumwa na Ummu Salama kumuuliza kuhusu zile rakaa mbili alizoswali baada salati al-asr. Alhadith inda al-Bukhari wa Muslim. Alhadith akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya binta Umayya, ewe binti Umayya, sa'alti an ar-rak'atayn ba'da al-'asr, umeniuliza kuhusu zile rak'a mbili baada al-'asr. Mtume alayhi salatu wasalam amwambia binti Umayya, kwa sababu alipokuja kwanza kumuuliza alikuwa mtume amekaa na watu wanazungumza nao. Kwa hivyo kwanza akamwishiria kwamba subiri, baada ya kuondoka wale waliokuwa wakizungumza nao sasa ndio akamwita. Akamwambia, ya binta Umayya, sa'alti, ulikuwa umeniuliza ani rak'atayn ba'da al-'asr, kuhusu zile rak'a mbili ambazo ulikuwa umeziswali baada al-'asr. Fa innahu atani nasun min Abd al-Qais, mimi nilikuwa nimejiwa na watu wageni wa kabila la Abd al-Qais bil Islam, wamekuja kujulia na kuuliza masala ya Uislamu, wamekuja kusilimu, ndio maana nikashughulika nao kuanzia baada adh-dhuhr. Anasema fashaghaluni ani rak'ataini allataini ba'da adh-dhuhr, wakanishughulisha na kule kutaka kwao kusilimu na kujua masala ya Uislamu na dini, wakanishughulisha na zile rak'a mbili ambazo kawaida naziswali baada adh-dhuhr. Kwa hivyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fahuma, sasa hizo rakaa mbili za baada dhuhuri hatani ndio hizi ambazo nimeziswali baada al-asr. Tumefahamiana vizuri ikhwan. Hadha dalili ايش؟ الثاني ya kwamba yajuzu qada'u faidat as-sunan ar-rawatib, inajuzu kuqidi sala ya sunna ya ratiba inapompita Muislamu. Tutakamilisha dalili ya tatu baada al-adhan insha Allah taala. Tunakwenda katika hadithi ya tatu au dalili ya tatu ya kuonesha kwamba sunan ar-rawatib zinapompita Muislamu inajuzu Muislamu kuzikidhi. Nayo ni hadithi ya Bilal radhiyallahu anhu alipokuwa katika safara pamoja na Mtume, yeye pamoja na sahaba wenziwe, wakapitwa na salatu al-fajr. Walilala. Bilal radhiyallahu anhu akaambiwa na Mtume, sasa wewe ndio tumekuweka tatu wa kuchunga time, sasa ikifika wakati wa alfajiri utatuamsha. Kumbe ikatokea kwamba wote wakapitwa na usingizi. Bilal akapitwa na usingizi pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama pamoja na masahaba wengine. Fastaiqadha, naanza kuanzia kwenye mahali shahid. Fastaiqadha an-nabiy sallallahu alaihi wasallama, Mtume akinyanyuka kutoka kwenye usingizi akiamka, washamsu fi dhahri, jua tayari limechomoza linapiga mgongo wake. Salat al-fajr ishawapita. Jambo ambalo linaweza pia kumtokea Muislamu, na hili limetokea kusudi ili Allah Subhanahu wa Ta'ala atufundishe Muislamu katika tarbia amalia na tatbiq amali. Law hadatha hadha lilmuslim madha yasna, Muislamu akitokewa na jambo kama hili afaa afanyeje? Kwa hivyo istaiqadha Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akiamka, washamsu fi dhahri, jua linapiga mgongo wake. Thumma baada ya hapo wakajitayarisha, thumma adhana Bilal, Bilal akaadhini. Baada ya kuadhini fa salla rak'ataini, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasali rak'a mbili. Rak'a mbili za sunna au rak'a mbili za alfajiri? Za sunna. Tumejuaje sala za sunna? Kwa sababu mbele anasema thumma salla alghada, kisha akaswali asubuhi. Kwa hadha dalil ala anna almuslim, muislamu lau atapitwa Na swala yoyote ya ratiba, hata kama amepitwa ameamka jua limechomoza, swala alfajiri imempita, anza kwanza na ile ile raka zako mbili za alfajiri, thumma ba'da dhalika tusalli ايش? Tusalli as-subh kama jaa fi hadi nabii sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hizi ni dalili tatu zinazosimamisha hoja ya kwamba Muislamu lao atapitwa na ratiba yoyote miongoni mwa rawatib, anafaa au anaruhusiwa kukidhi ile sunna ya ratiba ambayo amepitwa, kwa sababu ni sala muhimu aliyoshikamana nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Muislamu hafai kuiwacha hivi hivi bila sababu. Kwa hivyo tumemaliza sasa kufika hapa, itakuwa tumekamilisha kile kifungu cha kwanza ambacho ni as-sunan ar-rawatib ish al-muakkada. Kwa hivyo tumezungumza hizi al-muakkada ni swala gani, na kwanza tumeanza na kwamba ilikuwa ni martaba mbili, kisha tukaja katika akid hadhihi sunan, tukatoka hapo tukaja katika sunan ar-rawatib fi yawm al-jum'a, tukatoka hapo tukaja katika qada sunan ish ar-rawatib. Tunakuja sasa katika sehemu ya pili au kigawanyo cha pili hapo hapo katika sehemu ya kwanza, as-sunan ar-rawatib al-muakkada ambayo tumemaliza. Sasa tunaingia katika sunan ar-rawatib ghair al-muakkada. Sunan ar-rawatib ghair al-muakkada ni tatu, au tunasema tunagawanyika katika vigawanyo vitatu. Kigawanyo cha kwanza ni arba'an qabla al-'asr, rak'a 4 qabla salat al-'asr. Hii ni sunna ya kwanza ambayo ni ghair, ni ratiba lakini ghair muakkada. Tumesema kule nyuma ar-rawatib ni sala za sunna, hiya as-sunan an-nawafil al-mutaalliqa bi ايش? Mutaalliqa bil fariida au bil faraid. Ni sala za sunna ambazo zimeshikamanishwa na sala za faradhi, imma qablaha au baada. Sasa ile muakkada tumemaliza, hizi ni ghair muakkada, ghair muakkada lakini bado zinaitwa ratib. Sasa sehemu ya kwanza ni arba'an qabla al-'asr, rak'a 4 qabla salat al-'asr. والدليل على ذلك حديث علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي أربعا قبل العصر يفصل بينهن بتسليم على الملائكة المقربين. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali kabla ya salati al-asr raka ngapi? 4. Yafsilu bainahunna bitaslim, alikuwa akigawanya katikati ya sala hizo 4 kwa salamu. Bimaana annahu kana yusalli rak'atayn thumma ايش? Thumma rak'atayn. Kwa hiyo ni ya kwanza. Ratiba ya pili ghair muakkada, rak'atayn qabla al-maghrib, rak'a mbili qabla al-maghrib. والدليل على ذلك حديث عبد الله ابن مغفل المزني رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب، صلوا قبل المغرب لمن شاء. Katika riwaya utaona inaandikwa hadith sallu qabla al-maghrib wa qala fi thalithati liman sha. Yani mtume alisema, alikuambia waislamu swalini kabla ya maghrib, swalini kabla salati al-maghrib, yani kabla salati al-maghrib ya faridha, baada al-adhan swalini rak'a mbili. Mara ya kwanza alisema hivyo, na mara ya pili akasema hivyo hivyo, sallu qabla al-maghrib. Aliposema hivyo mara ya tatu, sallu qabla al-maghrib, akaongeza tamko kwa kusema liman shaa, kwa atakaye. Bimaana anna hadhihi sunna ghair ايش? Ghair muakkada, sunna ambayo haikukokotezwa. Na ndio maana unaona ma wadhaba alaiha an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Ya tatu ni rak'ataini qabla al-isha, ni rak'a mbili qabla salat al-isha. Na dalil ala dhalik kadhalika hadith Abdullah al-Muzani radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala baina kulli adhanaini salah, baina ya kila adhana mbili kuna sala, baina ya kila adhana mbili kuna sala. Alhadith muttafaqun alayhi inda al-Bukhari wa Muslim. Baina ya kila adhana mbili kuna sala, yani tariq baina adhan al-maghrib na adhan ايش? Ha? Ahsant. Baina adhana mbili maana yake ni al-adhan wal iqama, sio adhana mbili yani adhan al-maghrib na adhan al-isha au adhan al-dhuhr na adhan al-asr, la. Adhan ni adhan dukhul al-waqt, Halafu ile iqama pia nayo imeitwa إيش? Imeitwa adhan. Hadha madha yusamma fi lugha. Katika lugha kuna tamko ambalo wanazuoni wanatumia. Yani mambo mawili halafu yanapewa tamko la kitu kimoja. Mambo mawili yanapewa tamko la kitu kimoja. Yani mathalan salatu al-maghrib na salatu al-isha inaitwa al-isha'ain. Hizi swala mbili zinaitwa isha'an, sala za isha mbili. Lakini isha ni moja, lakini magharibi pia nayo ikatiwa katika kaitwa isha. Mwezi na jua, moja ni qamar na moja ni shams, lakini inaitwa al-qamaran. Miezi miwili, ili hali moja ni mwezi na moja ni jua. Naam. Na Aisha radhiallahu anha anasema kana ta'amuna al-aswadan, ilikuwa chakula chetu ni aswadan, yani chakula na tende, lakini alikusudia vyeusi viwili, na chakula cheusi ni tende peke yake, maji si meusi. Meusi ni kitu kilicho cheusi ni tende, lakini qalat al-aswadan alichokusanya tende na maji. Hadha madha yusamma fi lugha ikhwan? Nani anajua? Hadha yusamma taghlib, yusamma taghlib. Taghlib yani tunachukua vitu viwili tunalipa jina moja. Vitu viwili tunajipa jina moja. Kama vile baba na mama leo. Baba kuna baba kuna na mama, lakini kilugha wanaitwa al-abawan. Wanaitwa abawan. Yani abawan ukitafsiri Kiswahili ni mababa mawili, mababa wawili, abawani mababa wawili. Mama yuko wapi? Lakini al-maqsud al-ab wa ايش? Al-ab wal-um, lakini ghuliba madha? Ghuliba al-ab. Haya, nimesema hivi kwa sababu ya kufafanua tamko la baina kulli adhanain, baina kila adhana mbili, yani adhana na iqama sala. Kwa hivyo hii ni dalili ya kuonesha kwamba kila baina adhana na iqama kuna sala, kila baina adhana na iqama kuna na hii ni dalili ya kwamba baada salati kabla salati al-isha kuna sunna ya qabliya, lakini hadi sunna laysat muakkada, la hiya ratiba, lakin ratiba ghair muakkada. Kwa hivyo kufika hapa ayu alikhwa itakuwa tumekamilisha sehemu ya kwanza ambayo ni sunan ar-rawatib. Sasa tumebaki na sehemu ya pili ambayo ni sunan ghair ar-rawatib, ambayo tulisema imegawanyika sehemu mbili, al-muqayyada wal-mutlaqa. Sasa hiyo inshallah tutakuja kufafanua inshallah katika darsa itakayokuja, sababu wakati umemalizika. Huko mbele tutakuja kueleza kwamba hiyo muqayyada yenyewe pia imegawanyika sehemu mbili, muqayyada bi sabab au muqayyada bi zaman, na ile mutlaqa pia nayo imegawanyika wa hal kadhalika. Tutakuja kueleza inshallah taala fi darsin lahiq. Asallallahu al-karim bimannihi wa fadlihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum min alladhina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.